May give us more to even power to teach well.
Thank you. Bless our beloved my Father God. In the name of Jesus Christ, we are going to cast out the power of devil in the name of Jesus Christ.
Which is
We speak down all power of demons in the name of Jesus Christ.
and shift us our as you
Thank our Lord because you are here with us.
in Jesus pray name.
You love us. You make things good. Walk with us in the name of Jesus Christ. We pray.
Now,
Yes. Yes, yes.
why are we laughing? Yes, because this table is too small.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We thank God for giving us the opportunity to be in His house this morning.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia wasaa huu kuwepo katika huduma hii katika siku ya leo.
Now I will welcome my interpreter to pray shortly for the word of God.
Okay. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunapoenda kuanza neno hili lako la uzima, tunahitaji Roho yako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi. Tunaomba umbariki mhubiri wetu ambaye anakwenda kunena neno lako la uzima, ili Baba likapate kuwa katika tiba zetu za mioyo yetu. Bwana, tunaomba kama Mungu utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Okay. Now we are going to start the word of today.
Sasa tunakwenda kuanza neno letu kwa siku ya leo.
The word of today is about covenant.
Neno letu la leo ni kuhusiana na agano.
So we are going to see what is the meaning of covenant.
Tunakwenda kuangalia nini maana ya agano.
There is a biblical meaning and there is just a normal meaning.
Kuna maana ya kibiblia na maana pia ya kawaida.
The biblical meaning, a covenant is an agreement between God and his people,
Katika tafsiri ya kibiblia, agano maana yake ni makubaliano ya Mungu na wanadamu na watu wake,
in which God makes promises to his people and there are certain conditions in which people are supposed to fulfill so that God can do his part.
Ambapo Mungu ameweza kuagana nao watu ili waweze kutimiza masharti yake ili aweze kufanya katika upande wake.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay, on the normal way meaning, it is an agreement or spoken usually between two or more people.
Katika tafsiri ya kawaida, tunaposema agano maana yake ni makubaliano kati ya watu, baina ya watu wawili.
So it involves two people and more and more,
Inahusisha watu wawili au zaidi,
where there are several conditions which are written or agreed in each every party has to fulfill.
ambako miongoni mwao kuna masharti ambao wenyewe wameweza kukubaliana ili waweze kuyatimiza.
And if one of the parties breaks the agreement, there will be consequences.
Na pale ambapo itatokea miongoni mwao akayavunja makubaliano, patatokea madhara.
So here we see that there are covenants between people and God, and there are covenants between people and people.
Na hapa tunaona ya kwamba kuna makubaliano kati ya mtu na Mungu au watu na Mungu, lakini pia kuna makubaliano kati ya mtu na mtu au watu na watu.
So we see there are various people in the Bible in which God entered into covenant with them.
Kuna watu wengi kwa mujibu wa Biblia, kuna watu wengi ambako Mungu aliingia nao agano.
We see from the creation of the world, we see God entered in covenant with Adam,
Tuliona tangia uumbaji wa Mungu, alipoumba hii dunia, Mungu aliingia agano na Adamu na Nuhu, Abrahamu, Musa, Daudi na dunia kwa pamoja.
Noah, Abraham, Moses, David, and the world. So we are going to see
Tunakwenda kuona
that there are conditional covenants and unconditional covenants.
kuna ile agano lenye masharti na ile agano ambalo lina masharti.
There are covenants in which God entered with people without giving them any conditions.
Kuna ile agano ambako Mungu amekubaliana na watu bila kuwepo masharti.
And there are certain covenants in which God gave various conditions to people.
Lakini kuna yale maagano ambako Mungu aliweza kutia masharti kadhaa.
So if you fulfill the conditions, it's when you get what God has promised you.
Maana unapokuwa umekamilisha yale masharti, ndipo hapo unakwenda kupata zile ahadi ambazo Mungu amekuahidi.
But there are some of which God just gave us as blessings without us doing anything.
Lakini kuna baadhi ambazo Mungu ameweza kutupa ili aweze kutubariki.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
We see example of other normal covenants in daily life. Example, it's marriage,
Tumeona agano la kawaida katika maisha ya kawaida, kwa mfano kwenye hili agano la ndoa.
land covenant, land.
What? Kuna agano la ardhi.
Example, when the government can give you a certain piece of land, there are certain agreements between the government and people.
Kwa mfano serikali inapokuwa imetoa kipande cha ardhi, kuna masharti, yani kuna yale masharti ambayo yanakuwa imeyatoa ili kuweza kutekeleza hilo tukio.
There are also blood covenants.
Lakini pia kuna agano la damu.
These covenants, they are things like called brotherhood.
Ili agano la damu ni kama ile la kiundugu.
Like people swear on their blood or they contribute their blood. They create certain bonds.
Wale watu ambao wana uhusiano wa kidamu, kuna namna wanakuwa na hali ya mwingiliano ule mnato, kutakuwa na ule undugu wa karibu.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Okay. Now we are going to explain about the seven covenants.
Naenda kuelezea baadhi ya agano.
Seven covenants which were explained in the Bible.
Zile agano saba ambazo zimeelezwa kwa mujibu wa Biblia.
We are going to see about the Adamic covenant.
Tunakwenda kuona ile agano la Adamu.
So we see that when the world was, there are certain conditions in which God gave to Adam so that he can have an eternal life.
Dunia. Kuna baadhi ya masharti ambayo Mungu alimpa Adamu ili aweze kuwa na uzima wa milele na milele.
So Adam had to fulfill those covenants so that God can keep his part of the agreement.
Kwa hiyo Adamu alitakiwa aweze kuyatimiza yale maagano ili aweze kutimiziwa zile ahadi za Mungu.
We are going to see from the book of Genesis chapter 2 verse 16 to 17.
Tunakwenda kuangalia
Genesis chapter 2
kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
verse 6, verse 16 to 17.
Do you have okay. Bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here, God gave certain instructions to Adam.
Kwa hiyo tumeona ya kwamba Mungu aliweza kutoa maelekezo fulani kwa Adamu
If he disobeys the instruction, then he will die.
kwamba kama hatatii yale maelekezo atakufa hakika,
But if he obeys the instruction, then he will live.
lakini kama atatii yale maagizo ataishi.
So this was the covenant between God and Adam.
Kwa hiyo ilikuwa ni agano kati ya Mungu na Adamu.
But we saw that Adam broke that covenant
Lakini tumekuja kugundua kwamba Adamu aliweza kuvunja hili agano,
by eating that fruit of good and evil.
lakini kwa kula ule mti wa kujua mema na mabaya, kula tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see the consequences. Adam was chased from the Garden of Eden
Tumeona matokeo yake kwamba baada ya Adamu kula hilo tunda aliweza kufukuzwa katika hiyo bustani ya Eden
because he was not able to stand on the agreement.
kwa sababu hakuweza kusimama katika lile agano.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Here also we are going to see the Noahic covenant.
Tunakwenda kuona ile agano la Nuhu.
We are going to read from the book of Genesis chapter 9 verse 11.
Tunakwenda kuona kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 11.
Yeah. Okay. Yes.
Na agano langu nitalithibitisha nanyi, wala kila chenye mwili hakitafutwa tena kwa maji ya gharika, wala hakutakuwa tena gharika baada ya hayo kuiharibu nchi.
So we see here God promised Noah that he will not destroy the world forever by flood.
Tumeona ya kwamba jinsi ambavyo Mungu aliweza kumwahidi Nuhu kwamba hataweza kuigarikisha dunia tena.
So this is the covenant in which God entered with Noah.
Ni hiyo ndiyo agano ambalo Mungu aliingia naye kati yake na Nuhu.
And we saw even he gave the sign of rainbow so as to remind him that he promised Noah that he will not destroy the world by floods.
Na maana alivyotoa ule upinde wa mvua ikiashiria kwamba Mungu hataleta gharika tena kuiharibu dunia.
So whenever God sees that rainbow, he
Tunapoona ule upinde, Mungu anakumbuka lile agano ambalo aliingia kati yake na Nuhu.
And we see that God has stood by his covenant till today.
Yes.
And we see that God has stood by his covenant till today.
Haya, kwa hiyo tumegundua kwamba Mungu ameendelea kusimamia hilo agano mpaka sasa.
We see that God is very strict at holding covenants.
Yes, kwa hiyo Mungu ameendelea kusimamia hilo agano japo ni la zamani, lakini Mungu ameendelea kuwa na msimamo ule ule kulisimamia.
Because God is faithful.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu
And he does not break the covenants in which he promises his people.
na huwa havunji kamwe agano ambalo ameingia yeye na wanadamu wake na watu wake.
Also, we are going to see about the Abrahamic covenant.
Tunakwenda kuona agano jingine kati ya Mungu na Abrahamu.
Here we are going to read from the book of Genesis chapter 12, verse 1 to 3.
Tunakwenda kuona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes, you can read.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we see here this is a conditional covenant in which Abraham was given an instruction with God to leave and go somewhere where God will show him.
Na hapo tumeona ile agano ambalo Mungu aliingia kati yake na Abraham kuweza kuondoka eneo fulani na kwenda sehemu nyingine.
So he had to obey first so that God can fulfill his promises of making him the father of nations.
Kwa hiyo Abraham alitakiwa kwanza atii ile agano ili Mungu aweze kumwezesha kuwa baba wa mataifa.
Okay, now because of our time, I'm just going to mention others. There is a Mosaic covenant,
Tunakwenda kutokana na muda wetu tunakwenda kusoma tu zile yale maagano mengine, kwa mfano ikiwemo la agano la Musa na Mungu,
a Davidic covenant,
agano la Daudi na Mungu na agano jipya.
and the new covenant. This new covenant is between God and the whole world, that whoever believes in Christ will be saved and will have an eternal life.
Ili agano jipya ni kati ya Mungu na watu wake, kwamba atakayeokoka ataweza kurithi uzima wa milele.
So if you do a step of believing in Christ,
Kwa hiyo unapokuwa muamini Yesu Kristo,
then God will do his part of giving you an eternal life.
na Mungu atafanya sehemu yake ya kufanya wewe uweze kuishi uzima wa milele.
So God is a covenant keeper.
Kwa hiyo Mungu ni mtu ambaye anatunza ile agano.
So we as human beings, if we promise something to God,
Kwa hiyo sisi kama watu tukitoa ahadi au agano kwa Mungu,
you might be praying to God, God, I want you to give me something, and if you give me this, I will do this for you.
kunatakiwa ufanye kama jinsi ambavyo umelitii. Kama Mungu alisema ukifanya hivi utafanya hivi, ukifanya hivi utafanya hivi.
No, if you promise God that, God, I want to you to give me something. If you give me maybe a car, I will do this for you. So if you promise God something, you have to keep part of your agreement.
Kwa mfano kama umetoa agano kwamba Mungu ukinipatia gari nitafanya kitu hiki, hakikisha Mungu atakapokuwa amefanya, hakikisha na wewe unafanyaje, unatekeleza lile agano.
Because God is a God of covenant.
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano.
If you don't do your part, then you will face consequences.
Kwa hiyo kama hutafanya kwa sehemu yako, basi utaweza kupata matatizo makubwa.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
So we as saved people, we have to be very careful with the things that we promise God,
Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka katika tuwe makini sana kwa kile kitu ambacho tunakiahidi mbele za Mungu
so that we can fulfill it.
ili tuweze kuzitimiza.
Because if we don't fulfill our part, we will not get blessings from God.
Kwa hiyo kama hatutaweza kutimiza wajibu wetu kwa sehemu yetu, hatutaweza kubarikiwa na Mungu.
And we will face many calamities in our lives as the consequences.
Na tutaweza kupata majanga makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Bwana apewe sifa.
Praise God. May God help us.
Mungu atubariki.
So because of our time, we are going to end there.
Kwa kutokana na muda wetu tuishie hapo.
I welcome Mama Mwenda to pray for thank you.
Mama Mwenda, karibu tuombee.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mwema mno siku zote, ubarikiwe kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako. Sante Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu katika agano lako, na katika agano lako Bwana tunapata baraka. Katika agano lako Mungu tunao wokovu, na umetuahidi kuwa upo uzima juu ya maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, e Bwana. Bwana Yesu, angalia mtumishi wako alionena neno kwa siku ya leo. Bwana, endelea kumtumia na kumbariki. Bariki na watu wote waliolisikia hili neno. Ni katika jina lako takatifu, amen.
Amen.
Amen. Thank you. Reverend, I will welcome the
Asante sana, Mmoja na nakaribisha mhudumu wa pili aweze kuendelea.
Let's eat away.